Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutaangalia ndoto ambayo inahusiana na pete. Na asilimia kubwa sana watu wanaota ndoto lakini hawajui tafsiri ya hizo ndoto, na wengine wamejikuta wakipuuzia ndoto ambazo wanaziota. Lakini kwa siku ya leo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Na unachotakiwa kukijua, hautakiwi kabisa kupuuzia ndoto ambazo unaziota, kwa sababu asilimia kubwa ya ndoto ambazo binadamu anaota huwa zinakuwa zimebeba maana kubwa sana. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kuzipuuzia ndoto ambazo unaziota, kwa sababu ndoto huwa zimebeba maana. Asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto walizowahi kuziota kipindi cha nyuma. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto. Kabla hatujaendelea na tafsiri ya ndoto ambayo nimekuandalia siku ya leo, ningependa kukukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo yatakujenga na kukuinua. Lakini pia kama ungependa kujifunza tafsiri mbalimbali za ndoto, tumekwisha kufundisha ndoto nyingi kupitia chaneli hii. Unaweza ukafuatilia video zetu tulizofundisha zinazohusiana na ndoto, ukajifunza ndoto nyingi na namna ya kufanya baada ya kuota hizo ndoto. Zitakufungua na zitakusaidia sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Ndoto ya kwanza ambayo tutaiangalia kwa siku ya leo ni ndoto inayohusiana na pete ya ndoa. Pete ya ndoa. Kama wewe ni mwanandoa, umeota umepoteza pete yako ya ndoa, ukajiona upo ndotoni, kama wewe tayari umekwisha oa au umekwisha kuolewa, ukajiona ndotoni umepoteza pete yako ya ndoa, inaweza kuonyesha au kuashiria kuwa unahitaji kuwa mwangalifu sana katika ndoa, lakini pia inaashiria matatizo ya ndoa mbele yako. Kwa hiyo kama wewe ni mwanandoa ukajiona katika ndoto umepoteza pete yako ya ndoa, ndoto hii huwa inaashiria kana kwamba kuna matatizo ambayo yatatokea kwenye ndoa yako. Inaashiria kana kwamba mbeleni kuna matatizo ambayo yatatokea mbele yako au yatatokea kwenye ndoto yako. Kwa hiyo unapojiona, kama narudia tena kusema, kama wewe ni mwanandoa, na ukaota umepoteza pete yako ya ndoa, inaweza kuonyesha au kuashiria kuwa unahitaji kuwa mwangalifu sana katika ndoa. Pia inaweza ikaashiria matatizo ya ndoa mbele yako. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, kitu cha msingi kabisa ambacho unapaswa kukifanya, unapaswa kuomba kukataa upotevu wa pete yako na shambulizi lolote kwenye ndoa yako. Omba kufuta, kupinga kila roho ya talaka. Unapaswa upate muda wa kutosha kufunga ukiomba kukataa roho ya talaka. Lakini pia kama ndoto nyingine inayohusiana na pete, kama wewe sio mwanandoa, bado hujaoa au bado hujaolewa, kama unaota umepewa pete ya harusi ukiwa kijana, yani kama bado hujaoa au bado hujaolewa, ukaota umepewa pete yako, umepewa pete na mtu, inamaanisha utaolewa hivi karibuni. Pia inaweza kumaanisha mtu au muhusika ni mwenzi wako wa maisha. Kama ukajiona kwenye ndoto Umepewa na mtu pete au kijana anakuja kupa pete. Kama ni binti unapewa na kijana pete, au kama kijana binti anakuvisha pete. Ndoto hii huwa inaashiria utaoa au utaolewa hivi karibuni. Pia inaweza kuashiria mtu au muhusika ambaye umemuona kwenye ndoto hiyo anaweza kawa ni mwezi wa maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii, unapaswa kufanya yafuatayo. Unapoota wewe sio mwanandoa, namaanisha kana kwamba wewe bado hujaingia kwenye ndoa, ukaona kijana anakuletea pete au ukaona mtu anakuvisha pete na bado hujaolewa, ila ukamuona mtu anakuvisha pete, ndoto hii huwa inaashiria kana kwamba utaoa. Kama wewe ni mwanaume utaoa hivi karibuni, kama wewe ni mwanamke utaolewa siku za karibuni. Lakini baada ya kuota ndoto hii, unachotakiwa kufanya, unapaswa kuomba ili kusudi la Mungu lisimame katika maisha yako. Unapaswa kuomba kusudi la Mungu lisimame katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha baada ya kuota ndoto hii unapaswa uombe kusudi la Mungu lisimame katika maisha yako. Omba mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Omba. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya baada ya kuota ndoto hii, unapaswa upate muda wa kutosha wa kuomba kusudi la Mungu lisimame katika maisha yako. Mwambie Mungu, ninakuomba kusudi lako lisimame katika maisha yangu, lisimame katika jina la Yesu. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kuomba kusudi la Mungu lisimame katika maisha yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu tunayoyatuma kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa kufanya hivyo, Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane wakati ujao na kupenda sana.